Gentlemen, put your hands together for Nassizu.
Akwaje mwanangu Nassizu?
Fresh kabisa yani Clemo. Mwende.
Mambo.
Long time bana.
Usikuone kama umekuja na karatasi lakini huja za nylon.
Si unajua tena makaratasi tena.
I don't see.
Sasa siku hizi tunafunga nini zile mizigo zetu? Zile mizigo zetu tunafunga nini siku hizi?
Ah.
Kagore.
Kuna tumikoba tumekuja hata sasa sana.
Na mimi nimekuja nazo.
Huku mbona akiingia kwani Clemo?
Wasikumcheki.
Jamani tabidi.
Eh.
Nassizu uko vipi?
Mi nashukuru niko fresh kabisa yani.
Nassizu Murume.
Nassizu Murume mwenyewe.
Bado umemaintain pale pale kwenye Mrumi ama sasa hivi bado umebadilika swagi tofauti?
Ah, pale pale kuna Nassizu Murume tu.
Waambie basi, waambie wenyewe watu wa 105.1 huko ndani na uimbie kidogo wajue ndi yes yule kijana wa home yuko in the building.
Yaani nawaambia tena ni rafiki yangu, ndugu yangu sijazaliwa naye, mshikaji toka jadi, toka ngwandu ngwandi, tumekuwa na yeye. Tena mama yangu mzazi akamwita mwana sani akampa yeye. Yo mbetawa Nassizu Murume kuma Meru ya na niko kwa Konnect yani na Mwende na Clemo yani Radio Maisha yani ndio habari ya town yani kama kawaida.
You know, Clemo, the most sogarific Meru wanaitwa American.
Yeah.
Nishawaiona ndio huyu.
Ni mmoja wao.
Umemsikia akichanganya? Ati mmoja wao, kwani wengi? Ni yeye peke yake. I hope all my friends are not listening wala Meru. But inakuwaje kufanya mziki na usi unaishi Meru bado?
Mi naishi Meru hata sasa hivi nimetoka Meru imagine.
Yes. Umekuja sasa hivi?
Sasa hivi tu.
Nakuuliza inakuwaje kufanya mziki Meru, mziki tena wa kisasa wa kizazi kipya na this being the center of everything Nairobi.
Naam. Naam.
Are you struggling or are you finding it hard?
Naam.
Ama wewe uko tu sawa?
Mi naona ni kama niko sawa kwa sababu gani? Kwa sababu mziki mzuri sio kwamba mahali yoyote unaweza fanya mziki mzuri na watu wakuelewe. Inategemea tu.
Wasanii wengi wanasema kuwa ukitaka kutoka lazima uje mjini, uje Nairobi. Hata wale ambao labda wengi wako Mombasa utasikia huko mjini Nairobi ndio watu wanatoka. Wewe unasemaje kuhusiana na swala zima hilo?
Mi siamini hicho. Mi naamini kwamba ukiwa na products lazima ukuje huku, maanake huku ndio center, sijakataa. Lazima ukuje huku ukiwa na products, but unaweza endelea na mishemishe zako ukiwa mahali yoyote tu. Naam, so lazima uishi Nairobi ati ndio utoke. Ah ah.
Unahitaji nini?
Kitu kizuri tu kinajiuza chenyewe. Ukikuja huku ukipatiana product yako, watu ikichezwa, watu wakiipenda, then unakuwa fresh tu. Mi naamini hivyo tu.
Okay.
Naam.
He is in the house. Ulimsikia kwa ngoma kama hizi? Piga, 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 usiogope.
Ah.
Piga kitu.
Najua wengi mtaniuliza, labda mbona ukaandika huu wimbo? Maswali mengi mtajiuliza, Nassizu mbona ukaandika huu wimbo? Au kwa maana gani singeandika mapenzi tucheze mirungi, turuke debe tucheze mpaka asubuhi eh. Singeandika mapenzi tucheze mirungi, turuke debe tucheze mpaka asubuhi eh. Wakisema ni kiki nanze kujidai ah. Wakisema ni kiki nanze kujidai eh. Wakisema ni kiki nanze kujidai. Wakisema ni kiki nanze kujidai eh, watazicheza nyimbo eh, magazeti yataniangazia ah, nani atachukua? Sema tena, familia nani ataiangalia?
Ah, mulijua.
Maswali mengi ambayo pia watu wanajiuliza sasa hizi, umekuja na Illuminati.
Ah.
Mbona unaandikia umetuandikia Illuminati?
Ndio maswali anakuja kujibu tukiwa tuna introduce your song na pia vibe in a short while.